Na kutenda mema. Tunakutanika kwenye ibada ili tukumbushane na kuhimizana kuishi kwa haki na kutenda mema. Tunakutanika kwenye ibada ili tukumbushane na tuhimizane kuishi kwa haki na kutenda mema. Ili tukumbushane na tuhimizane kuishi kwa haki na kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakutanika kwenye ibada ili tukumbushane na tuhimizane kuishi kwa haki na kutenda mema. Ukifika hapo weka mkato. Kitu ambacho kitaondoa majuto milele kwenye maisha yetu na hata ya wale wanaotuzunguka. Tunakusanyika kwenye ibada yetu tukumbushane na kuhimizana kuishi kwa haki na kutenda mema, kitu ambacho kitaondoa majuto. Yaani kuishi kwa haki na kutenda mema ni kitu ambacho kitaondoa majuto ya milele kwenye maisha yetu na hata maisha ya wale wanaotuzunguka na maisha ya wale ambao wanatuzunguka. Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka utambue kwamba kuna haja sana kuzidi kufanya ibada, kwa sababu ibada ndipo mahali pekee ambapo tunakumbushana kuishi kwa haki. Ibada ndipo mahali pekee ambapo tunafunua dhamira au mwanadamu aliyekufa, tunamfunua au tunamfafanua mwanadamu halisi. Ibada ndipo mahali pekee tunamchambua mwanadamu halisi aliyeumbwa. Ibada ndipo mahali pekee tunaichambua Biblia na uhalisia wa mwanadamu ulitakiwa uwaje. Ibada ndipo mahali tunapochambua vitu ambavyo unatakiwa uishi au vifanye ili uepuke majuto ya milele. Amen. Mahali kwengine kote ambako tunakuwepo katika mazingira mengine, tunakuwa kwenye kazi, tunakuwa kwenye ufurukutaji, tunakuwa kwenye kujaribu kufanikisha kupata mlo, kupata nini. Ni kweli tunapata chakula, ni kweli tunapata pesa, lakini utofauti wa kule na mahali pa ibada ni kwamba hapa tunasikia maneno yanayofunua uungu uliofichika ndani yetu. Yaani sisi kwa asili ni miungu. Amen. Sisi kwa asili ni miungu. Sisi kwa asili tunaweza yote. Sisi kwa asili tulitakiwa tuwe ni watu tukikaa mazingira yote, tuwe ni watu tukipita mazingira yote, mazingira yasiweze kutuathiri. Maandiko yanasema roho ya Mungu ilitulia katika vilindi vya maji, na wakati ule alikuwa hajaumba jua na mwezi bado, palikuwa ni mahali penye giza. Juu ya vilindi vya maji penye giza, roho ya Mungu ilitulia, haikuwa na mashaka, haikuwa na hofu yoyote. Amen.
Amen.
Tafsiri yake hata sisi mazingira yoyote tutakayopita au kukanyaga, roho zetu zilitakiwa ziwe ziko na hali shwari iliyotulia bila kuwa na mashaka yoyote. Tunakuwa na mashaka hazijawa kwenye namna kamili ya uungu ambayo tuliumbwa nayo. Sasa umuhimu wa kukutana mazingira kama haya, tunaongea vitu vinavyokukumbusha wewe ni nani, wewe ulikuwaje, wewe uliumbwaje, wewe unatakiwa uwaje. Hapa tunaviongea na tunavirudia na kuvirudia na kuvirudia na kuvirudia. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunavifafanua mara nyingi ili tuvunje ngome, tuvunje taarifa, tuondoe taarifa zilizoingizwa ndani yako. Wewe hauwezi au wewe hautaweza kwenda kuishi vile, kwa sababu kila kitu wewe imani fulani iliingia kwa taarifa. Ndio maana ikaandikwa imani huja kwa kusikia. Pale mbele ikaandikwa kwa kusikia neno la Mungu. Lakini hata imani mbaya ilikuja kwa kusikia. Wewe ulisikia ya kwamba watu wanajadili, wanaongea, ukifanya dhambi fulani utaona la, ulisikia. Ile ikaingiza imani. Kwa kadri ulivyozidi kusikia, ikaingiza imani mbaya. Kwa hapa tunakusanyika ili tufafanue maneno yatakayoingiza imani njema, yatakayoingiza imani itakayo Fanya uishi katika dunia iliyoharibika kila kona, lakini wewe uwe ni mmoja kati ya viumbe unasema katikati ya dunia iliyoharibika kila kona, mimi naona ninaelea katika raha na uzuri. Uzuri, kuna raha na uzuri fulani ambao mimi yani kwenye ibada ni kweli, kwenye ibada ni kama kunaonekana wote tunaenda kanisani, lakini nadhani mimi kwa hii raha na uzuri unaoendelea huu, bila shaka mimi kuna kitu cha ziada nakipata tofauti na wenzangu wanaosema wanaenda kanisani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana huwa unajua sana ibada tunafanya kwa manufaa mapana sana, manufaa mapana sana ya leo, manufaa mapana sana ya kesho, manufaa mapana sana ya mwaka ujao, manufaa mapana ya siku zijazo, mapana sana. Na ndio maana ungekuwa ni mtu unayeona mbali, ungeweza kuona kwamba unaweza ukaja kuwa na uzee ambao huenda usiwe na pesa nyingi, lakini kwa vile ulivyojaa wingu la Mungu na wingi wa mema, ukawa ni mmoja kati ya mzee ambaye watu wakatamani kujua ujana wako uliishije. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu yako maisha tunayatafuta kwenye ibada, yako maisha tunayatafuta. Miaka 10, 20 ijayo watu wataanza kutresi, wewe ulikuwaje ulipokuwa binti? Unaelewa? Sasa hivi ni kweli unaweza kujiona tu kwamba mbona kama ninachokifanya kwenye ibada hakionekani, mbona ni kama hakina manufaa. Amen. Lakini kuna wakati nakwambia hizi ibada atakavyoendelea nazo, kwa kadri haya maandiko na haya maneno tunavyozidi kuyasoma na kuyarudia, tunafanya ibada, tunafanya maombi, unaona kabisa ni pole pole msuli fulani unajengeka. Kuna namna watu wanaanza kuona mbona ni kama wewe wa ajabu. Kuna namna hata wewe mwenyewe ndani unaanza kuishi mbona ni kama mimi sikuwa hivi. Kuna namna unaanza kuona siku hata siku zinaanza kujengeka. Zile namna zile ndo zinajenga ngome mpya, ndo zinazidi kubomoa ngome ya zamani, zinajenga ngome mpya. Zile namna ndizo ambazo zinakuhakikishia ya kwamba huku mbele nadhani yajayo yanafurahisha, huku mbele nadhani ninaondoa majuto ya milele, huku mbele nadhani kuna harufu nzuri, nadhani kuna utu uzima mwema, kuna uzee mwema ambao watu watataka kujua huyu mtu alipokuwa kijana alishije, watataka kujua miaka 10 iliyopita alishije, watataka kujua miaka 20 iliyopita alishije. Lakini uhalisia na ukweli, sasa hivi unapokifanya au unapogharamika, unapoingia kwenye namna na hali fulani ambazo unaifanya ile ibada inaonekana ni kama haina umuhimu. Amen.
Amen.
Mimi nikwambie kwamba ufahamu wako na akili yako iwe inajua ya kwamba yako mambo ya maana, lakini ibada ni ya maana kuliko ya maana.
Amen, amen.
Ufahamu wako na akili yako vile vinajua, na uwe unaiambia kabisa, akili yangu mimi naacha biashara niende kwenye ibada, sio mjinga mimi. Sio mjinga, nina akili kuliko wenye akili. Kwa sababu nina akili kiwango ambacho kuna wakati watu watatafuta historia zangu, hawatatafuta historia za mabilionea. Nina akili kiwango ambacho sasa hivi kuna watu ni kweli walikuwa wananijua, sasa hivi wanavyoniona wananiona kwa jicho tofauti wanavyoniona, lakini wale watu sasa hivi wanajua ni kama vile anajaribisha. Hawajui kwamba kweli hivi ndio nimemaanisha, hawajui kwamba kweli mimi ndio nimetia nanga. Sasa hiki ninachokifanya hapa ndio kinazidi kutia nanga zaidi. Hichi ninachokifanya ndio kinazidi kunifanya nirogeke kweli kweli. Hichi ninachokifanya ndio, yani hiki kina impact, kinaingiza namna ambayo inafanya nione ukiukweli huku mbele kuzuri sana.
Amen.
Sababu na wewe nikwambia kuna haja wewe unaomba maombi ambayo hata wewe maombi ukiyamaliza wewe mwenyewe unakuwa unaona kwa maombi haya niliyoomba nadhani kesho itakuwa nyepesi sana.
Amen.
Na ni uhakika, sio tu kwamba unajifariji, wewe mwenyewe tu unakuwa unaona hapana, hapana. Mzee nimejaribu kumfukua kweli kweli.
Yaani hapa nimejaribu, kama nimeambiwa nichimbe chini kuna watu. Hapa nimejaribu kuchimba hadi nguvu zote zimeisha. Nimechimba kweli kweli. Sio utani, yaani nimechimba kweli kweli. Mpendwa, yako maombi ndio maana nakwambia, yako maombi unaomba unategemea Mungu ajibu mwezi ujao au mwakani. Amen.
Amen.
Ila maombi yenyewe, maombi kweli, ukiwa unaomba maombi kweli, maombi yenyewe kabisa kabisa, maombi, na ukiwa kweli umedhamiria kuomba na ukaomba kweli, hata kama kile unachokiomba chenyewe unachokiomba usipokipata, lakini maombi yenyewe majibu yake huwa yanakuwa pale pale, kwa sababu haujakipata unachokiomba, lakini kutakuwa kuna hali ambazo kwa nakwambia unachokiomba hujakipata, lakini hichi ulichokipata hapa kinakupa uhakika wa kuendelea vizuri, kinakupa uhakika wa kesho yako kuwa ni bora, kinakupa uhakika wa miaka 5 kuwa ni bora. Yaani unaona nilichokuwa nakitaka chenyewe ni kweli Mungu nilitamani hapa ninavyoomba abadilishe saikolojia yangu kabisa. Saikolojia haijabadilika kweli, lakini kuna hali ambazo kwenye haya maombi nimetoka nayo, yaani kile nilichotaka chenyewe kabisa sijatoka nacho, ila kuna hali nimetoka nayo, hii inanipa uhakika sana.
Amen.
Inanipa uhakika sana, yaani inanipa uhakika mithili ya kitu chenyewe nilichokuwa nakitaka kwenye maombi.
Naam.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia mpendwa, mpendwa kabisa kabisa, mtu anayeona ibada ni mzigo. Ibadani haji kabisa kujimimina, haji kabisa kujimimina. Ndio maana nimekwambia wewe una nyakati ambazo mambo ya kwenda vizuri, ya kwenda vibaya. Hapa wewe unasema nimekuja kwa mzee kujizindika. Hapa unasema yameenda vibaya, yatajua yenyewe.
Naam.
Hapa nimekuja kusemelea. Yaani hapa nimekuja kusemelea. Hapa mpaka kieleweke. Na pachimba leo. Yaani napachimba mpaka watu watakaoona. Hivi huyu mtu inakuwaje? Huyu mtu inakuwaje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu mpendwa, tushakwambia imani kama imani kabisa, imani lazima mtu akikuona unaomba. Yaani mtu akikuona unaomba, akikuona unaomba, ameokoka hajaokoka, ajiulize hivi huyu mtu kwa Mungu ana shida gani? Mbona kama ana shida kubwa sana huyu kwa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Akikuona unaimba, yani ile namna yako ya kumhitaji Mungu, awe anajiuliza, na wakati mwingine hata akusaidie kuomba aseme, Mungu wa mbinguni, na kuomba umpe mjoli wako mahitaji anayohitaji, sio kwa maombi haya anayokuomba na kuomba umsaidie tu. Ni kweli mimi naomba, lakini staili anayoomba huyu, naomba mahitaji yake anayohitaji umpe tu, kwa sababu hivi anavyoomba ni kama vile anataka na koo litoke nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu, nakwambia ndo maombi hayo, ndo maombi hayo watu wanaomba. Ndugu, wewe unaomba maombi, unaomba maombi ndugu, hata anayekuona karibu hakuonei huruma. Kuna haja wewe unaomba maombi, sura yako inatia huruma, inatia huruma kabisa kwamba Mungu basi hata nayeongea usiposikia sura yangu tu wewe unaiona, wewe unaiona hii sura. Hii sura kabisa inaonyesha Mungu bila wewe hii sura imeshindwa kila kitu. Ndugu, mimi nakwambia, muulize huyo mama. Muulize huyo mama, kuna mtu aliwahi kuja hapa. Ndugu, siku tano. Siku tano ni player, ndugu player. Anajimimina mahali amefunga chumba. Hali hanywi siku tano. Ndugu, alikaa dirishani akasema, Mungu, naomba huyu mtu anachokiomba umpe. Yaani anaomba maombi anamwombea yeye. Ila anasema Mungu, anachokiomba huyu mtu umpe tu, kwa sababu hii hali atafia kwenye maombi. Atafia. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa sauti.
Lakini ndugu, sauti iko juu siku tano. Siku tano, yani siku tano. Yaani usiku na mchana siku tano anaomba. Unaelewa? Hajanywa alafu sauti iko juu.
Woo!
Hajatulia.
Mwokozi, Mwokozi.
Ndugu anayekusikia anasema sio kwa maombi haya, kwa maombi haya Mungu, Mungu wa mbinguni, umpe mahitaji yake huyu, umpe mahitaji yake. Mimi nimeokoka Mungu na kuhitaji, na mimi kuna mambo nayaomba, lakini huyu Mungu huyu mpe. Jina la Bwana libarikiwe.
Anachokitaka.
Ni kweli tunaweza tusifike siku 5, lakini mpendwa, mimi nakwambia uweko na maombi ambayo wakati mwingine hata ukiomba muda mfupi, yani hata ukiomba nusu saa fulani, nusu saa, nusu saa, unaelewa? Nusu saa fulani, iwe ni nusu saa inayoonyesha hii nusu saa, hii nusu saa hii Bwana ameitwa, Bwana ameitwa, Bwana ameitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hayo maombi tuliomba hapa, tuliomba hapa kabla. Unajua alikuwa ni nusu saa tu. Ni nusu saa tu, labda baadaye nilipokuja kupiga kinanda na kuimba ndo likafika saa 1. Lakini maombi yenyewe, maombi yale yalikuwa nusu saa tu.
Lakini alikuwa
Lakini nadhani ile nusu saa wewe mwenyewe uliona ya kwamba hapa nadhani ni kamda kadogo, lakini ni kama nimetoka na kitu hapa, ni kama nimefukua chini, nimetoka na madini fulani hapa. Amen.
No.
Ni kama nimetoka na madini hapa. Hapa ni kama kuna kitu nimeokota hapa. Amen. Hizo maombi yale naomba ndugu, hata wewe mwenyewe ujijui kwa ulikuwa kwenye maombi ya nani? Unajua tu kama ulikuwa mahali fulani sio pa kupumzika.
Nataka moyo huo.
Hamna. Hamna mpendo, hamna.
Amen.
Sio maombi. Ndio maana hata watu wanaosema Mungu mimi namsubiri ajibu mwakani, ajibu mwezi ujao, uko wapi Mungu wangu? Haombi hao wanaomba kabisa, pale pale kuna hali zinazoendelea kwenye mwili, kwenye ufahamu, zinazoonyesha hapa haujatoka bure. Kuna kitu kimetendeka kwenye hichi ulichoomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu, kwako kuna namna, kwako kuna namna, kwako kuna namna. Mimi ndio maana wakati mwingine mimi siwasemi vibaya, ila ni ukweli. Wewe assume kama ule muda ningekupa wewe mic uongoze yale maombi. Assume wewe. Sababu wakati mwingine sio kafikiri naombaga nafika wakati natulia, sio kafikiri yani pale mwili unakuwa umechemka hadi pumzi imekata, kwa sababu zile Yesu zinakuwa zinaitwa kiasi kwamba Yesu hata kama yani hii jitihada usipoiona, hii sauti usipoiona, basi hata hukuteseka kwa mwili tu kuone. Amen. Lakini naongea nini? Hivi vitu mpendwa vinakupa uhakika sana wa kesho yako. Hivi vinakupa uhakika kuliko mwenye pesa. Hivi vinakupa uhakika kuliko mwenye mali. Vinakupa uhakika kuliko mwenye mchumba, mwenye watoto. Hivi vinakupa uhakika kwamba huyu niliye naye ni mkuu kuliko hawa duniani. Niliye naye ana uwezo kunifanya nikatize popote nitakapopita. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu wewe ashu, chukulia tu, yani chukulia mtu aliyekosa ibada ya Jumapili iliyopita, alafu akakosa na ibada ya Jumapili ya leo. Wewe umehudhuria ibada, shetani anakwambia hivi ile ibada mbona kama mlichokifanya mlikuwa mnaongea na mnajadili mambo ya kawaida tu, mbona kama hamkuhubiriana na kusoma vile vifungu vya ajabu vyenye upako na neema, mbona hamkuongea maneno ambayo ni kama yalienda kubadili maisha yenu? Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, sio lazima tuongee hayo. Yaani hata ukiwepo tu, ukiwepo alimadamu uko mahali ambapo Mungu ameliketisha jina lake, ukiwepo na kile tunachokifanya pale ukaendelea nacho, ni uhakika 100% utakachokipata ni zaidi ya yeyote aliyezalisha chochote ambaye hakuwepo kwenye ibada. Amen. Wewe amini usiamini, yaani ni zaidi. Ni zaidi, amini usiamini, ni zaidi, kwa sababu nimekwambia kuna wakati mimi natamani hii staili ya kumwabudu Mungu uwe unaelea kwenye wingu. Yaani sasa hivi ile wingu kuna wakati tunakuwa tunaelea, lakini kutokana na wingi wa mambo basi tunakuwa tunaelea kwa muda mchache. Ila kuna wakati watu tunaelea kwenye wingu, tenzi zile zinaendelea kuimba moyoni kwamba Bwana Mungu, yaani sio wewe unaimba, ni moyo wewe unaimba kwamba Mungu nashangaa kwa sababu naona hata hii miti ni kama naiona ya ajabu hivi. Huu upepo huu ni kama wa ajabu, ni hivi wenzangu ni kweli wanaishi hivi? Mbona wao ni kama duniani panawaka moto? Amen. Kwa ibada sio lazima tuanze kujadili yale ambayo wewe unaona ni wangeelezea shida yangu hii angekuwa amenisaidia kweli. Sio lazima. Sio lazima, kwa sababu hapa tunataka kukurudisha kwenye asili. Wewe ni Mungu. Wewe ulikuwa unaweza kila kitu wewe.
Sio lazima tukuelezee shida yako wewe, tunaweza tukakuingizia kitu ambacho ukaanza kujiona mbona na pale naweza, mbona na pale naweza, mbona kile naweza, kile kwa nini ishindwe, kile kwa nini ikuwa najiona vile, pale kwa nini ikuwa najiona siwezi, pale kwa nini ikuwa najiona kama binti, pale kwa nini ikuwa najiona kama mtoto, pale kwa nini ikuwa najiona vile,
Kweli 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 kweli. Mwanamke.
mbona mimi naweza, mbona naweza, mbona nilikuwa najidharau tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe amini, amini tu hivyo. Alimadamu kwenye ibada tunakumbushana kuishi kwa haki, kutenda mema. Yaani hivyo viwili. Alimadamu hautatenda dhambi na utakuwa mwema, wewe tegemea, tegemea utakuwa na mwisho. Yaani utakuwa na mwisho wenye heshima kubwa.
Sana.
Unajua kwa nini watu wa duniani wanagawa mali zao kwa yatima lakini wanakuwa na mwisho wa aibu? Kwa sababu ya maisha ya dhambi. Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kwa ndio maana wewe au watu wengi wanapokuwa, kuna mtu ana maisha tu machafu machafu, ila anawagawia watu vitu. Watu wanasema huyu mtu ni mwema. Sio mwema. Kwa sababu gani? Mara nyingi anapokuwa anawagawia watu vitu, anakuwa na kusudi lake nyuma. Amen.
Amen.
Hata akikupa pesa hawi amekusaidia moja kwa moja, nyuma yake anakuwa ameweka sindano, anakuwa ameweka, yaani ile pesa inakuwa ni kama chambo, ana ndoano mle ndani, kuna kitu anatafuta. Ndio maana tuhesabu ule kuwa ni wema.
Ni kweli.
Lakini mtu ambaye yeye anaamini kwenye haki, anaamini kwenye haki, maisha ya kuishi ya usafi, akaongeza jambo la pili, kutenda wema, kujaa mema.
Kweli.
Ndugu, amini usiamini, utakuwa ni mtu ambaye yaani kama ni sasa na miaka 20, basi utakapofika miaka 40 watu watajiuliza, wewe jamaa ulizaliwaga umeokoka au? Hivi unajua mimi niliwahi nilikuwa na wanafunzi wa tusheni. Nilipokuwa nawaambia wokovu niliokuwa naishi, waliniuliza, wewe ni mtoto wa mchungaji au? Waelewa? Ni vigumu kuamini kwamba huyu jamaa alishawahi kuwa mvuta bangi. Ni vigumu. Hapo bado, kwa sababu hizi ibada unazofanya hizi ndio nataka niibe kweli kweli, yani niibe hafu niibe tena.
Amen.
Sasa wewe piga hesabu. Piga hesabu, piga hesabu, yaani piga hesabu. Hata tufanye nikiishi tu miaka 60 sio mbaya. Sio mbaya. Sasa piga hesabu ya miaka 40 ijayo niwe nafanya ibada kama hizi. Niwe nafanya ibada kama hizi hapa, hizi hapa za kujizindika kama hivi. Hapo wewe piga hesabu. Unafikiri mtu akiniona itakuwa ni rahisi kuamini alizaliwa na mwanamke huyu? Unafikiri itakuwa rahisi?
Sio rahisi.
Wewe piga hesabu tu hizo ibada na hali unayoiona kwenye ibada. Hapo angalia ukifanya ibada kadhaa mbele. Piga hesabu, angalia picha utakuwa nayo. Hapo bado hujafanya ibada kila siku. Yaani hapo ni tumetune tu Jumapili. Hebu chukulia kama tungekuwa tunatune hivyo kila siku. Tunatune hivyo kila siku. Pamoja na kwenda mtaani na kupunguza wingu. Ndugu, tungekuwa tukija tu hapa tukituni, kwa sababu hapa ndugu unakolezwa moto hata kama ulipoa.
Naam.
Kweli, ni kweli.
Unakolezwa, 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 unakolezwa.
Koleza koleza.
Unajikuta na wewe unasema hapana Mungu, kama watu wanaomba hivi na mimi Mungu basi nikukaribia hata kama haikuwa nia yangu kuomba kwa staili kama hii. Amen.
Ni kweli.
Kwa mwisho wote unajikuta ni moja kati ya kiumbe unaona leo hapa naweza nikawa naelea kwenye kawingu fulani hapa duniani. Amen.
Amen, amen, amen.
Ndio raha ya ibada hiyo, yaani utofauti mkubwa unaokuwa unaupata usipokuja na ukija kwenye ibada ni huo tu. Wewe wiki kwako itakuwa ngumu sana usipokuja kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenzako hapa kuna wingu unakuwa unaipata. Pole sana epi Jumapili hakuwepo. Jumapili bwana kulikuwa kuna wingu hapa. Yaani leo lilikuwepo, unaelewa? Ila Jumapili ilikuwepo tena. Lilikuwepo wingu hapa Jumapili. Lilikuwepo wingu. Yaani haukuwepo Jumapili? Lilikuwepo wingu hapa. Nakwambia kweli sikutanii. Sikutanii, labda kama mtu tu yeye alikuwepo anabunga bunga macho. Ila tulikuwepo kwenye ibada. Ilikuwepo wingu hapa. Yaani mpaka tuliona Mungu ashatushukia hapa hapa. Ni kama tunanyakuliwa ni tukaona kumbe hapana, amekuja tu kutuambukiza tabia yake, alafu tuendelee kuishi kwenye wingu fulani duniani. Amen.
Amen, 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 amen.
Sasa eti huenda leo yeye anaona ndo kama leo bwana wingu itakuwa imeshuka kweli, kumbe sio wenzake.
Jumapili hapa. Ni kweli Petro na Daudi hawakutushikia kutupigia vinanda, lakini kuna wingu tu lilikuwepo. Unajua hizi ni dalili nzuri sana kuonyesha kwamba ile namna ambayo Musa na Elia walishuka mlimani kuja kumfariji Yesu pale, unaelewa? Hizi inakuwa ni dalili nzuri kwamba siku moja huenda Daudi anaweza kashuka kupiga kinanda. Daudi yupo na anaishi hajafa. Amen. Ukitaka kuamini jiulize, Musa alitokea wapi pale mlimani na Elia? Kwa wapo hawajafa, hawajafa. Hawajafa. Ikiwa tu namna siku moja ya kusifu, kaona Daudi na yeye anakumbuka namna alivyocheza na Naivera mpaka ikaanguka, akaona na hawa jamaa wanavyosifu hivi wananikumbushia ile namna, anaona mbinguni hakukaliki, ngoja nishuke. Nishuke na mimi nikaonyeshe nilikuwa na vinanda 50 na vinubi na vipiga pale. Hapo nakuja kuona akija hapa akipiga marimba, asema huyu ndo Daudi mwenyewe sasa. Amen. Ndo Daudi mwenyewe, ndo Daudi mwenyewe. Ndo Daudi mwenyewe. Na ndio maana mimi nimekwambia mimi nataka hata kuimba. Niimbe mpendwa, niimbe kwa kuna wakati naimba hadi watu wataokoka. Yaani wakinikuta kama ni pale feri nipo tu na keyboard yangu, nipo na keyboard yangu, basi nikiwa tu na mtu gitaa solo, mwingine anapiga drum, basi naimba pale mpendwa, mpaka mtu anasema hivi huko kwa Mungu watu wanapata raha gani huku? Wanapata raha gani? Yaani sihubiri, haina inaonyesha tu Mungu wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Watu hawakujui tu lakini ni mzuri kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia utofauti mkubwa tulionao tunaokuja kwenye ibada kila Jumapili kwa uaminifu. Kwa uaminifu kabisa. Na ambao ibada ni za kurukaruka, utofauti mkubwa ni kwamba sisi tunakuwa tunahuishwa kutenda mema na haki, tunakumbushwa umuhimu wa kutenda mema na haki, tunakumbushwa, hata tunaona haya ndio maisha sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nikwambie, hata wewe haukuanza tu kutenda dhambi. Kuna vitu uliambiwa sana kuhusu taarifa za dhambi, ulichambuliwa uzuri wa dhambi, ulichambuliwa, ulichambuliwa, ulichambuliwa. Wewe ndio ukaanza kuona nadhani dhambi ndio staili nzuri ya kuishi. Amen. Kwa hata maisha ya haki, maisha ya haki, ukichambuliwa sana maisha yake, ukachambuliwa uzuri wa haki na uzee mwema unaotokana na haki na kutenda mema mengi kwenye mema ya watu, ukichambuliwa sana unaanza kuona hii ndio lifestyle bora kuliko lifestyle nyingine yoyote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana mara kadhaa huwa tunakwambia ukija hapa kuna maneno tunaongea, kuna maombi tunaomba, unaanza kujiona mimi nadhani mimi sio huyu, mimi ni yule mwingine, mimi sio huyu. Amen. Ila ukitoka alimadam kule unaanza kwenda kusikia taarifa zako za zamani. Amen. Unaanza kwenda kusikia vitu ambavyo vilikuharibu zamani. Ukitoka unaanza kujiona, mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi mwana ukombozi kweli, mimi nitamkomboa na hapa mwenyewe, hapa nilipo kwanza nimeshindwa kila kitu. Siwezi chochote. Hapa tunakuja ili tuuishe ule uungu wako, tuuishe namna yako ya mbinguni, namna yako iliyopotea. Ndio maana tunakuja hapa, na ndio maana hapa pangekuwa ni mahali ambapo ukija unapachukulia moja kati ya mahali pa thamani sana, kwamba Mungu, hapa nimekuja hata kama viungo vyangu vinakataa, ila hapa ni moja kati ya mahali ambapo patanifanya siku zangu za mbele. Yaani leo najifurahia kwa sababu ya mahali hapa, lakini hichi ninachokifanya hapa kitafanya kesho nijifurahie, lakini pia nifurahie mwakani na nifurahie maisha yangu milele. Nione Mungu, ilikuwa ni vyema uliniumba, uliniumba na uliniumba ili nije kupata burudani ya ajabu sana, ya ajabu sana katika dunia ambayo wengine wanalia pande zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Hapa ungekuwa unapachukulia hivyo, kuna wakati mwingi ungekuwa ukija hata kwenye maombi, hata kama umelemewa, umechoka na kazi, misuli imechoka, inauma, umelemewa tu, umelemewa, umelemewa, umechoka mahali umechoka, kwa basi ukija hapa, hata zile Yesu unazoziita unasema wewe ni Baba, wewe ni Baba ambaye hapa nikikaa muda mrefu, hata kama nimechoka, wewe ni Baba. Yaani inaongelewa wewe ni Baba, sio ya kuongea mdomoni, kwa sababu Mungu ndiye Mungu anayechunguza moyo wa ndani sana. Inaongelewa wewe ni Baba inayotoka moyoni. Yaani wewe ni Baba ambayo Moyo wangu najua wewe ni Baba, sina mwingine. Kwa hata kama nikilemewa na nikashindwa kuomba, ila bado nakuja kukuambia wewe ni Baba. Ile namna ndugu, ile namna ukianza kuishi kwenye hiyo namna, unaweza ukaanza kuishi kwenye ulimwengu ambao uzuri wa Mungu unakuwa continuous, unakuwa ni endelevu. Amen. Unakuwa ni endelevu.
Amen. Amen.
Ibrania 13. Soma tu kidogo hapa, soma kidogo. Soma kidogo. Ibrania 3:13. Ibrania 3:13 anasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hatuwezi tukashikamana na mwanzo wa uthabiti kwa nguvu kama kile kitu hakijauishwa. Hapa tunakuja kuhuisha kitu kilichokufa. Amen. Tunakuja kukifanya kiwe hai, kianze kuishi tena. Yaani uanze kuona hii ni kweli, hii ndio hakika, hii ndio iliyotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio uhalisia. Wewe mwanadamu lazima tukukumbushe sana ulikuwaje, vinginevyo unasahau. Ibrania 10 mstari wa 23. Vinginevyo unasahau. Ibrania 10:23. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Siku ile ipi? Sio siku ile ya kuja Yesu. Amen. Sio siku ya kuja Yesu. Tunakusanyika tuonyane ili mioyo yetu isizoelee dhambi. Yaani dhambi kisiwe ni kitu ambacho, dhambi, upungufu, makosa kisiwe ni kitu ambacho unazoelea. Tunakusanyika ili tukukumbushe madhara ya dhambi. Tunakusanyika ili tukukumbushe faida za kuishi kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Desturi sio mkusanyike muimbe kwaya. Mkusanyike mkumbushane vitu fulani ambao vile vitu mkikumbushana vinaamsha morali ya kusema sisi sio hawa, sisi sio hawa, sisi ni wale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mkusanyike mkumbushane maneno, mkumbushane maneno kwamba sisi sio hawa. Amen.
Amen.
Na maana nimekwambia kuna wakati hata wewe ukiwa bado hujahamia Geza, amina. Hata wewe ukiwa bado kuna mambo unaendelea kufurukuta, amina. Ila kuna wakati hapa itakuwa sio lazima, lakini saa 1 itakuwa inaanza ibada, inakuisha saa 7, saa 8 usiku kila siku. Na naamini watu kabisa watakaofanya hiyo ibada watakuwa wakienda mtaani mambo wanasukuma tu.
Amen.
Wanasukuma hivi, wanasukuma vitu vinaenda, vinaenda, basi wanarudi mzee wa siku, wewe ni baba. Yaani wakija naamini hiyo saa 1 wakija wakianza tu kuomba vilikububujika, kwa sababu lazima ububujike kwa Mungu ambaye amerahisisha mambo. Lazima ububujike, lazima kububujika. Watu wanashinda kwa sababu kuna mengi yameshindikana. Lakini hata hivyo haukutakiwa uje kwa sura kama hiyo, kwa sababu hapa ndio tunajadili vitu vinavyofanya yawezekane.
Amen.
Amen. Tunaomba maombi yanayotifua udongo ili mambo yawezekane. Tunafanya ibada zinazotifua akili ili mambo yawezekane. Tunakimbia kimbia kwenye maombi na kurukaruka ili akili zisilale, zianze kuwa active. Amen.
Amen.
Zianze kuwa ni akili zinazojua hapa nifanye nini ili nifike pale. Kwa sababu wenzako ni staili hii. Mimi nikwambie mimi nimejiunga Kikosi Kazi sijui chochote. Yaani mchungaji anahubiri na kuwa kuna hilo somo aliwahi kuhubiri mpaka ndio leo nifanye nianze kufundisha mtandaoni. Ile somo nakumbuka audio yake nayo hadi leo kwenye kompyuta. Somo zege linamwagwa zege 2019 hiyo mwezi wa 9. Mwezi wa 6 ilifanyika semina kama sikosei, mwezi wa 9, mwezi wa 6 kulikuwa kuna kongamano la kuvikwa mwili usioweza kudhurika. Mwezi wa 6 2019. Mwezi wa 6 2019, mwezi wa 6. Ule mwezi wa 6 kuna watu walikuja. Kuna watu walikuja Kilakuno wakahubiri siku kadhaa. Kwa hiyo kuna watu wakavutwa, waliambiwa sijui wana huduma, wakaachaacha imani Kikosi Kazi pale. Unaelewa?
Mwezi wa 9 ikafanyika semina, unaelewa? Wokovu una thamani kuliko huduma. Ndugu, ulikuwa unachambuliwa wokovu, unachambuliwa, unachambuliwa, unachambuliwa wokovu. Sasa kabla ya ile semina mimi nilikuwa nimeshafunga chuo mwaka wa kwanza. Kwa hata baada ya ile semina mimi nikawa bado niko pale. Ndugu, nilikuwa na mwagwa zege, wokovu utakao kufanya uheshimike. Yaani wokovu utakao kufanya uwe ni moja kati ya kiumbe unayeheshimika katika jamii yako. Ulikuwa unachambuliwa pale wokovu. Usione hivi watu wanakudharau, labda mbona mimi na maombi mengi.